Naam, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inahusiana na kitu ambacho amekifanya na huyu si mwingine ni BABALEVO. BABALEVO ameamua aweke update kupitia ukurasa wake wa Instagram, ambapo inaonekana kabisa kwamba hali yake kiukweli kwa sasa hivi, kwa mujibu wa kitu ambacho yeye amekiposti, inaonyesha kabisa kwamba haiko sawa bado, yaani kwamba BABALEVO bado anateseka. BABALEVO anadai kwamba bado afya yake haijatengamaa, anaumwa. Umeona bwana, so hicho ndo kitu ambacho BABALEVO amekiposti. Ni kwamba hii hajaiposti leo tu, ameanza kuposti tokea jana, lakini leo ametilia mkazo kupitia ukurasa wake wa Instagram pale juu katika Insta story, ambapo ameposti kwamba alitakiwa aende akaperform lakini imeshindikana. Umeona eh? Na pia vile vile ameweka emoji katika Insta story yake pale juu kwamba I'm so sick, alafu akaweka pale emoji za madawa, sindano, ambulance na vitu vingine kama hivyo. So hii ni kufuatia kwa tukio ambalo lilitokea siku kama mbili hivi zilizopita, ambapo BABALEVO aliripoti kwamba amefanyiwa fujo au amekuwa attacked. Nikisema kwamba amekuwa attacked ni kwamba yani ameshambuliwa na Harmonize. Umeona eh? Hilo ndo tukio ambalo lilitokea, ni kwamba BABALEVO tokea alivyoshambuliwa na Harmonize ni kwamba afya yake bado haijatengamaa mpaka leo. Maana tulimuona akiwa ameenda mpaka Muhimbili, tukamwona akiwa amefungiwa ogo shingoni kwa ajili ya kupooza maumivu au kuweka hali sawa ya maumivu ambayo anajisikia shingoni kwake. So vitu ambavyo vimetokea bwana ni kwamba mpaka sasa hivi bado BABALEVO anadai kwamba bado anaumwa na hali yake bado haijatengamaa, na hivyo basi anadai kwamba alikuwa na safari lakini safari hiyo imegailishwa. Umeona bwana, watu wanadai, na yeye mwenyewe amepost akiwa anahitaji maombi kutoka kwa Watanzania na watu ambao wanamsupport kwamba afya yake bado haijakaa vizuri, na anadai kwamba anaumwa sana. Hii ni kutokana na kipigo ambacho aliangushiwa na Harmonize alivyokuwa kasino siku hizo mbili zilizopita. So kitu ambacho kimehappen bwana ni kwamba kupitia ukurasa wake wa Instagram, ukiachana hiyo ya Insta story, lakini pia vile vile ameposti mpaka visa ambayo inaonyesha kwamba alitakiwa asafiri kwenda nchi za nje, na hii ni alitakiwa akakae takriban kama, yani ni visa ya takriban miezi miwili hivi. Alitakiwa, hii visa ilikuwa inamruhusu kukaa nchi za huko nje ughaibuni kwa muda wa siku 60, yani ni kama miezi miwili. Sasa kwa mujibu wa kitu ambacho amekiandika hapa, ameandika kwamba nilipaswa kuwa Dubai this week ila imeshindikana, siwezi kwenda kufanya kazi ya watu nikiwa naumwa. Umeona bwana? So BABALEVO ameamua kuweka hivyo, ameamua kutangaza hivyo rasmi kwamba alitakiwa aende Dubai lakini imeshindikana kwenda Dubai kwa sababu anaumwa. Umeona bwana? Kwa hiyo ni kwamba ilitakiwa awepo Dubai kwa ajili ya kwenda kufanya promotion ya kampuni ambazo anafanya nazo kazi kwa sasa hivi, lakini imeshindikana kufanya hivyo kutokana na kwamba hali yake ya kiafya bado haijatengamaa. Kwa hiyo ni kwamba vile yani amekosa fedha kwa sababu unaelewa kabisa kwamba akienda lazima atapewa pesa kwa sababu anaenda kufanya promotion ya kampuni kule Dubai, basi itakiwa alipwe fedha, lakini sio tu kwamba analipwa fedha, vile vile ni kwamba anatakiwa, kulikuwa kuna uwezekano wa yeye kuna ile marupurupu yale ya pesa za matumizi na vitu vingine kama hivyo. Kwa hivyo vyote anavikosa kutokana na kwamba afya yake bado haijakaa sawa. Kwa hiyo moja kwa moja BABALEVO ameposti hiyo, na ni kama vile kwa masikitiko makubwa kutokana na hizo hasara ambazo anazipata. Sasa kuna watu wameanza kulifikiria kwa undani hili swala, maana BABALEVO bwana hapa ameposti mpaka visa. Umeona bwana, ameposti mpaka visa yake, amepiga picha na kuiposti, ina maana kwamba hapa kuna fedha amezikosa. Umeona bwana. Sasa hii watu wanadai kwamba haya yote BABALEVO anayafanya ili katika ile kesi, kwa sababu tunafahamu kabisa kwamba kuna kesi ambayo ameifungua dhidi ya Harmonize. Kwa hiyo inatakiwa Harmonize aje katika hiyo kesi. Iwapo kama BABALEVO akishinda, maana yake ni kwamba Harmonize itabidi amlipe fidia. Sasa kwenye swala la kulipa fidia, BABALEVO anafanya vitu kama hivi ili kuongeza ongeza minyama kwenye hiyo kesi, mambo ya maokoto yaongezeke, kwa sababu iwapo kama kuna mpaka deal ambazo kuna business jani ambazo alitakiwa azifanye, alitakiwa asafiri kikazi, imeshindikana kutokana na hiki kitu ambacho kimesababishwa na Harmonize. Ina maana kwamba katika swala la fidia hii nayo pia itakuwa ni moja kati ya vitu ambavyo vitahesabiwa. Kwa hiyo hapo kuna watu wamedai kwamba Baba Levo anafanya yote haya ili mradi siku kesi ikianza kuunguruma, basi moja kwa moja hivi vyote vitumike kama ushahidi kwamba kuna fedha amezikosa kutokana na kipondo ambacho alishushiwa na Konde Boy kule kasino. Kwa hiyo kwenye swala la kulipwa fidia basi mtonyo unaongezeka. So mambo yamezidi kuwa mengi, na hii yote hii watu wanaona kabisa kwamba Baba Levo anazidi kuitengeneza zaidi hii kesi dhidi ya Harmonize ili ije kumpa manufaa huko baadaye. Sasa pia vile vile hapa kuna maoni mengine. Kuna maoni mengine hapa ambayo wadau hapa wamekuja kuyaweka. Kwa mfano hapa kwenye comment section hapa chini kuna mtu hapa anaitwa Uswege amekuja amesema kwamba bwana, nipo nashughulikia kesi yenu hapa, kesi ya Baba Levo against Harmonize. Kwa mtu mwingine anasema bwana, tuko pamoja na wewe mpaka wa kung'oe meno. Kwa mtu mwingine amecheka sana kwa sababu bwana, ina maana kwamba Baba Levo bado hajapona. Kwa hiyo visa hapo imeonyesha nini? Hata hamna hata tarehe, na je ni kama ya zamani, je tutaamini vipi? Kwa mtu mwingine hapa anaitwa Mwamba Unique amekuja na yeye amecomment, ameandika kwamba tumekuchoka sasa kaka, kila siku unazungumzia habari za wewe kupigwa na Harmonize. Ya, kuna baadhi ya watu wameonyesha kwamba wamemchoka kidogo Baba Levo, maana kila siku anazungumzia tukio la yeye kupigwa na Konde. Kuna mtu hapa anaitwa Edo Kumwembe, huyu ni mfanyakazi pia wa pale Wasafi FM ambaye anafanya kazi na Baba Levo by the way, na yeye pia amekuja kuzungumza kitu hapa, amesema bwana, sio kwamba hauna nauli bro. Sio kwamba okay, sio ni kwamba hauna nauli, yani amemaanisha kwamba kuna mawili, labda amekosa nauli au vipi, lakini anasingizia kipigo. Haya, kwa mtu mwingine hapa amekuja amesema, huyu hapa anaitwa Pedima TZ amesema kwamba bwana, huyu jamaa amekuwa ndo last born wa taifa kutokana na kwamba Baba Levo anaonekana sasa hivi kama vile anadeka kwa Watanzania, kila kitu hawezi kufanya kisa amepigwa na Harmonize. Kuna mtu hapa amesema bwana, Mandonga anapigwa kila siku na wala halilii kama hivi. Kwa mtu hapa anaitwa DJ Comedian anasema kwamba bwana da bwana ulivyosafiri Novemba kaka, ulinipiga imeanza kuuma leo. Kuna mtu ameandika hivyo. Kwa mtu mwingine anasema bwana, pua imejaa kwenye passport. Kuna wengine wamekuja kumtania Baba Levo kwamba katika picha yake ya passport ni kwamba pua imejaa. Okay, kuna mtu mwingine hapa amekuja amecomment hapa anaitwa Chakubanga Original 2 amesema kwamba bwana, ovyo kabisa huyu jamaa unataka kupiga hela kila siku unamchokoza anakuacha. Sasa hivi kakukanda kidogo tu unaanza kutafuta huruma kwa Watanzania na tumegoma baba. Baba zima unagombana na watoto wa baba wenzio wakina Master J na wakina P-Funk wametulia, ila wewe unajikuta children na mwenzio Manara. Mijitu mizima ovyo. Kwa mtu mwingine amekuja amecomment amesema kwamba anaitwa Lamek ameandika kwamba bwana wewe si ulisemaga kwamba unaweza kumpiga Mandonga, imekuwaje Konde amekushinda? Kwa mtu hapa anaitwa Original Becky Dimples amesema kwamba bwana, next time Harmonize sio mdomo tu, vunja hata vunja na okay. Haya, kwa mtu mwingine anasema bwana, kiukweli nasikia nauli hauna kaka, unasingizia kupigwa. Kwa mtu mwingine anasema bwana, mtoto wa kiume gani wewe unalialia wiki nzima sasa hivi tokea upate kipigo kutoka kwa jeshi. Mwanaume ukipigwa unajipangusa, ulipopigwa unaendelea na maisha mengine. Umeona bwana. Kwa mtu mwingine anasema kwamba bwana, bora angekunyonga tu ijulikane moja, wewe ni papai. Okay, so hizo ni comment za wadau. Na ukizungumzia swala la comment bwana, Baba Levo bwana anapokeaga comment nyingi sana, hususan kuhusiana na hii topic ambayo amekuwa akiizungumzia au akiigusia kila siku. Kuna mtu hapa anaitwa Fundi Miguu anasema kwamba bwana Baba Levo tuache kidogo, sasa hivi tuna msiba. Kwa mtu mwingine anaitwa Joseph Jurumba anasema kwamba bwana we nawe tumekuchoka. Unaumwa unaumwa, si ufe sasa, unasubiri nini? Kwa mtu mwingine anasema bwana da, bwana kaka sasa si umesema tu juzi hapa kwamba unaendelea vizuri au umezidiwa tena? Kuna watu wamekuja kuuliza hivyo. Kuna mtu anaitwa Mr Wills TZ amesema kwamba bwana kwamba hizo zote ni damage ambazo ulipewa na Konde.
Au ni nini hasa? Kuna watu wanauliza kwamba BABALEVO leo hii ametangaza kwamba anaumwa. Ina maana kwamba kinachomfanya leo aumwe ni issue ile ile ya kupigwa na Harmonize au ni magonjwa mengine? Watu walikuwa wanahitaji ufafanuzi zaidi kutoka kwake ili waweze kufahamu haswa exactly nini ambacho kimetokea au kinaendelea kwa sasa hivi katika maisha ya BABALEVO. So mambo yamekuwa ni mengi kweli kweli, lakini still BABALEVO ndo hicho ambacho amekisema, lakini hatujajua kwamba alivyosema kwamba anaumwa mpaka ameshindwa kusafiri kwenda Dubai kufanya kazi ni kwa sababu ya kipigo au ana maradhi mengine. Ukiwa kama mdau bwana, hebu tuambie chochote kuhusiana na hili sakata ambalo linaendelea huko mitandaoni kwa sasa hivi kumuhusu BABALEVO, akiwa anagusia kuhusu kitu ambacho kimetokea hivi karibuni baada ya kupigwa na Harmonize. Weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.